Fedha kwa ajili ya kuwezeka boma letu lile, na tayari mtendaji kupitia serikali hii ya kijiji cha Bwama na mwenyekiti wake na wajumbe wake wameshaanza kukusanya michango ile ambayo tumehamasisha harambee miezi 2 nyuma. Hapa tulifanya mkutano, fedha zimeingizwa kwenye akaunti na baadhi ya fedha zimetajwa na mtendaji kwenye rekodi. Na uzuri ni kwamba mtendaji wetu yuko very transparent, nimempenda sana. Pale kwenye ofisi ya serikali ya kijiji anabandika kabisa benki statement, maingizo yote yaliyoingizwa kutoka vyanzo tofauti. Na nimepita pale, statement ya leo nimeiona pale iliyosoma nafikiri hadi tarehe ya jana milioni 3 na senti fulani, imebandikwa kabisa kwenye meza pale wazi kabisa, milioni 4, ananirekebisha milioni 4 laki 2 ni fedha mwamwamwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mtendaji wetu ni miongoni mwa watendaji ambao wanafanya kazi kwa uwazi kabisa, na hii inapelekea wananchi kuweza kujitokeza kuchangia, kwa sababu fedha yao inaonekana moja kwa moja inaprintiwa na inawekwa kwenye mbao ya wazi, mtu wote anaweza kuona pale, haina mbambamba, watoto wake wanasema. Kwa hiyo nimpongeze pia mtendaji wetu pamoja na serikali yake na halmashauri yake ya kijiji. Mheshimiwa Mbunge, changamoto zimesomwa pale, lakini mimi nidokeze tu kwamba miongoni mwa vitu ambao wanabwama wanakitaka ni hii zahanati kwa maana huduma ya afya, lakini pia mawasiliano kwa maana mtandao hapa tulipo wachache sana wanapatikana wakipigiwa simu hapa. Kwa hiyo niseme kwamba jitihada zimeendelea kufanyika na wawakilishi kutoka idara ya minara wameshawahi kuja hapa, wameshafanya mazungumzo na kuchukua baadhi ya coordinate, lakini kwa msukumo wako Mheshimiwa Mbunge, tutahitaji sana msukumo wa wazi ili ile minara iweze kujengwa kwa haraka sana, wananchi leo waweze kujua nini kinafanyika katika ulimwengu kupitia hata simu zao za kisasa. Wengine wanataka kujua usajili ukoje, Mayele je, vipi anaondoka au haondoki? Wengine sasa watu wanataka kujua moja kwa moja update zile zinavyoondoka. Kwa hiyo sasa kama mtandao uko chini, basi inakuwa shida, watu hawajui kama leo au jana Yanga walipokelewa kule Malawi na mama alikuwepo kule rais. Sasa haya mambo kidogo yanaleta nani, lakini pia wanataka kujua kwamba je, Mkude anaagwa au haagwi? Kwa hiyo haya mambo wanataka kupata moja kwa moja kwenye mtandao baada ya kusubiri Taifa Habari. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala zima la mawasiliano ni miongoni mwa kilio kikubwa sana cha wanabwama. Wanahitaji mawasiliano yaliyokuwa ya uhakika kwa kupitia mitandao hii ya simu. Kwa hiyo tukipata mnara itakuwa jambo jema zaidi. Lakini kubwa zaidi, kama unakumbuka hadi tunamaliza 20 15 20 awamu ile, katika kata ya Kibuta tulibaki na vijiji viwili ambao havikuwa na umeme kabisa. Miongoni mwao ilikuwa ni kijiji hiki cha Bwama na kijiji cha Mtamba. Kwa hiyo kwa jitihada zetu na serikali na jitihada zako Mheshimiwa Mbunge, leo hii hapa Bwama tayari kama taarifa inavyosema tumepata kilomita 3 za nguzo na baadhi ya maeneo umeme umewaka. Kwa hiyo msukumo uliopo ni kwamba baadhi ya vile vitongoji ambao bado havijapata umeme basi viingie kwenye mpango, na imani bajeti hii ya 2023 24 inataja miongoni mwa vitongoji kupata umeme, basi msukumo uende pamoja na vitongoji vyetu vya katika vijiji vya Bwama ili wote waguswe na umeme na fursa hii ya umeme vijijini itakuwa ni faraja kubwa sana kwa wanabwama. Kwa Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa najaribu tu kudokeza miongoni mwa mambo ambayo wananchi wangu wa kijiji cha Bwama bado wanahitaji na wanahitaji msukumo wako.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani sana, na tukitokana hapa tunaenda kuangalia zahanati ya Muhaga. Ni kwamba Muhaga pale tumekamilisha, huduma zinatoka. Mtamba tumekamilisha, huduma zinaendelea kupatikana, lakini bado hapa Bwama na kaimu mganga mkuu wetu wa wilaya na kaimu mkurugenzi, Mungu akijalia ishara kwa uwezo wake, mwambieni mkurugenzi, mwaka huu ukifika mwezi wa 12 nataka nione zahanati hii ikiwezekana inatoa huduma kwa wananchi. Tuhangaike, tufanye kila liwezalo, kwa sababu hilo jambo lingine ni swala la kibinadamu. Maana mama mjamzito anayetoka na hapa aende huenda kule wapi Masanganya, ama aende Masaki, ama aende Mwanzo Mgumu, haipendezi jamani. Ujauzito si shughuli dogo. Kina baba sisi tungekuwa tunapewa siku moja tu, ungepewa ubebe tu siku moja tumbuli yake ngaga. Sasa leo mama mjamzito wa miezi 9 atembee na mguu au pikipiki mpaka wapi? Mwanzo Mgumu au mpaka Masaki.
Ndio maana anasema japokuwa tunajua upatikanaji wa rasilimali fedha ni changamoto, lakini tujitahidi viongozi wenzangu na hasa watendaji, tumalize hii zahanati ikifika mwezi wa 12. Na hii zahanati sio tumalize kwa sababu watu watupigie kula mimi na diwani wangu, hapana. Tuimalize ni kwa sababu jambo la kiutu, jambo la kibinadamu, watu wapate huduma hapa. Kwa hiyo watendaji, kwanza nendeni mkalifanyie vizuri. Na mwambieni mkurugenzi, na mimi mkurugenzi namwamini, yule mama anachapa kazi sana. Mama Mkoka, ndugu yangu Kirumbi hapa asije akang'ongozoka nywele zote zikaisha. Lazima tumsaidie zahanati nini ikamilike. Na mimi diwani, kwa kweli Mungu akubariki sana sana ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ajenda ya hapa ni kwamba tuhangaike zahanati ifanye ikamilike. Na hii tuna kila sababu, kwa sababu tumeamua mkakati wetu ikifika mwaka 2025 kama vijiji vikosa zahanati viwe vijiji vichache. Hili ndio lengo letu. Na naomba niwaambie safari inaenda vizuri. Leo hii ukisema zahanati mpya tulizozifungua ambazo zimekamilika, tumefanya kazi kipindi hichi kwa nguvu, mimi na madiwani wenzangu kuhangaika jambo hili. Ndio maana tukizungumza zahanati Muhaga ilikuwa haijakamilika, imekamilika. Kule Mtamba imekamilika. Chang'ombe imekamilika. Panga la Mwingereza imekamilika. Nyani imekamilika. Yombo Lukinga imekamilika. Yaani maeneo mbalimbali zote ukiangalia kule Kibwemwenda imekamilika. Mihugwe imekamilika. Kila unakogusa paje imekamilika. Msimbu hapa jirani zetu imekamilika. Hivi sasa tunaenda kukamilika zahanati ya nani ya Maguruwe. Si muda mrefu itakamilika, itafunguliwa. Tunahangaika lengo kwamba kila kijiji ikiwezekana watu watibiwe kwao. Na hili naomba niwahakikishie mimi na wenzangu tutahangaika kufanya. Ndio maana nimesema hapa dhamira yangu nataka mwaka huu unapoisha angalau watu wa huduma za kwanza za awali zianze kupatikana hapa. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi na DMO, hayo ndio maelekezo yangu. Na haya maelekezo haya sio maelekezo ya kisiasa, ni maelekezo tukayafanyie kazi, tukatafakari. Lengo ni kwamba wananchi wapate huduma. Manake fikiria kama mfano mke wako mwenyewe yuko hapa amepata matatizo kaingo, utafanyaje? Ama mtoto wako. Kwa hiyo hili jambo nasema sio jambo, ni jambo la kiutu zaidi. Tuhangaike, tuhakikishe zahanati itapofika Desemba ianze kutoa matibabu. Kimojawapo kilikuwa kijiji cha Bwama, kilikuwa kijiji cha Muhaga, maeneo mengine ilikuwa Ruhangai, ilikuwa Kitanga, zote zilikuwa zina umeme na mwanzo mgumu. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, ametusaidia vya kutosha. Leo hii wilaya ya Kisarawe vijiji vyote, maanake nisema vijiji vyote mpaka kile cha mwisho cha Dololo tumepeleka umeme.
Mama Samia oye!
Iliyobakia ni baadhi ya vitongoji ambayo vitongoji ndio tunaenda jinsi gani tutahangaika navyo, na serikali imepanga mipango kuhakikisha tunavifikia na vitongoji. Kwa hiyo hili ni washukuru zangu wa Bwama, ilikuwa ni hoja mheshimiwa diwani siku tumepewa hili, tumeangalau wazalamu walonga be warume makono ubizi. Angalau kurubuku kwanza unaiona mwanzo, hata kurubuku ilikuwa haionekani hapa. Tumehangaika, umeme umefika hapa. Kwa hiyo jambo lilobakia ni kulipeleka sasa umeme katika baadhi ya vitongoji vingine. Kwa hiyo hili ni washukuru sana wanabwama kwa ushirikiano wa pamoja. Sasa umeme umefika, tutahangaika sasa ufike katika baadhi ya vitongoji ambayo serikali ya Mama Samia anasema itajitahidi umeme umefika vijijini, lakini uweze kufikia vitongoji, lakini hili linaenda awamu kwa awamu. Na hili nimshukuru sana kijana wangu simama wa TANESCO yuko hapa siku zote, wako site wanahangaika kuhakikisha umeme, na hawa hawalali kuhakikisha umeme. Juzi juzi nilikuwa nahangaika na nani yangu na watu nani kuhakikisha umeme unafika. Niwashukuru sana, hongereni, chapeni kazi. Na hapa anenepi mtu mpaka umeme watu wote wapate. Diwani amesema anataka kumuona Mayeye akitetema, amesema anataka kumuona Inonga anapochukua zile pasi kwa kukomba nziba nini antibiotic, anavyoenda kwa kasi mpaka kumfikia Mayeye, anataka kumuona. Akiwa anataka kumuona mzee wa mishale anavyokamata mishale, golikipa bora kabisa ndani ya Tanzania. Lakini hayo huyapati mpaka uwe na nini? Na huu umeme ndio unaleta raha kweli. Kwa hiyo imani yangu kwamba jambo hili litaenda awamu kwa awamu na watu kwa wataendelea kupata raha. Mheshimiwa Diwani, watu wataendelea kupata raha. Ile timu yako mwaka huu ilianza kuchukua makombe yote, watu wataendelea kuiona tunapochukua makombe.
Lakini na ile timu nyingine bora iliyofika mpaka robo finali, watu wataona wewe kuiona tu mpaka inafika robo finali. Kwa hiyo mambo yatakuwa super tu.
Tunamzimia mchapa kazi, mpenda haki, na mpe tunamzimia mchapa kazi, mpenda haki, inajivunia kuwa Tanzania, nchi yenye.